Watu wapatao 67 wamepoteza maisha yao kufikia sasa, huku wengine 33 wakiuguza majeraha kutokana na athari ya mafuriko, na hii inatokana na mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu ni kwamba watu zaidi ya 140,000 wameachwa bila makao, huku kaunti ya Tana River ikiongoza miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi kutokana na mafuriko hayo, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Kwenye maji ya kiunoni, wakazi wa eneo la Ngutuni, kaunti ya Taita Taveta, walifunganya virago vyao, lengo kuu likiwa kutorokea maeneo salama. Watoto kwa watu wazima, hakuna aliyesazwa na mafuriko. Wakazi hao wakiwa miongoni mwa watu 3,000 walioachwa bila makao katika kaunti hii kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Walipofika barabarani, hali ilikuwa kama hii, mbinu ya pekee ya usafiri hapa ikiwa haiwezi tumika tena.
Leta mkaza mwanangu kufika pale njiani akajifungulia pale njiani, maana hapafai kupita, ikabidi tupakate mtoto turegee tuanze kuja na miguu na kule kwa reli.
Pia imekatika, hakuna barabara. Sasa hii mimea yetu huko shambani inaharibika, sisi ni wakulima wa ndizi, hakuna vile tunaweza toa hizo ndizi, zimeharibikia huko.
Hali siyo tofauti katika kaunti ya Tana River. Taswira ni kama hii, mto mkubwa zaidi nchini ukiwa umevunja kingo zake, ikiwa ndiyo kaunti iliyoathirika zaidi na mafuriko haya. Watu 116,658 wamesalia bila makao, na sasa shirika la Msalaba Mwekundu linahofia hali ya kibinadamu inayozidi kudorora. Kaunti ya Turkana pia imefurika. Watu 5,000 wamesalia bila makao baada ya mto wa msimu wa Kawalesei kuvunja kingo zake, mbiu ikisalia ile ya kutoweka. Waliobeba malalio, waliobeba mifugo, wote wanazidi kujumuika kuokoa wanachoweza. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu 64 wamepoteza maisha kwenye mafuriko haya, huku wengine 33 wakiuguza majeraha katika hospitali mbalimbali humu nchini. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, watu wapatao 147,395 wameachwa bila makao kote nchini. Kaunti zilizoathirika zaidi ni pamoja na Tana River, Turkana, Garissa, Wajir, Marsabit na Mandera. Wakazi katika maeneo haya wakiagizwa kuhamia maeneo ya milimani kuepuka kusombwa. Haya yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikibashiri nyongeza ya mvua mwishoni mwa mwezi Aprili kabla ya kupungua katikati ya mwezi Mei. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.